Asante Mungu mfalme wa mbingu na nchi, tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, katuongoze tunapokuwa tunajifunza maneno yako matakatifu. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi akatuongoze mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu tunaomba, amina. Bwana ni mwema wakati wote. Basi ndugu yangu, nikualike kwa huu wakati mfupi tuliopata tuweze kujifunza kwa habari ya somo moja linalosema namna ya kumtambua mnyama wa Ufunuo 13. Kumtambua mnyama wa Ufunuo 13. Na tunaona katika Ufunuo 13 kuna wanyama wawili wa aina mbili. Kuna mnyama anayetoka baharini na mnyama anayetoka nchi kavu. Lakini hapa nazungumzia mnyama anayetoka baharini ambaye anaonekana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza. Na tutasoma katika Biblia. Unaweza ukafungua Biblia yako ukaona Biblia inasema nini. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Tutaishia hapo kwanza. Tunaona huyu mnyama wa Ufunuo 13:1 ni mnyama ambaye anatoka katika bahari, na anapotoka katika bahari anakuwa ana sifa za namna mbalimbali. Mnyama alikuwa ana umbo la chui, lakini miguu yake ilikuwa kana kwamba ni miguu ya dubu. Biblia inasema waziwazi. Na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na kisha yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Hizi ndizo sifa ambazo alikuwa nazo huyu mnyama. Lakini kabla hatujamtambua huyu mnyama, twende katika kitabu cha Isaya sura ile ya 14 mstari wa 12, tukasome hapo maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumzia. Hapa tutakwenda kuona kabla kabisa, before, kabla uovu haujaingia duniani, wakati ambapo Lucifer au shetani akiwa malaika mbinguni. Ni maneno gani ambayo anayasema Lucifer wakati ambapo ameasi kutoka katika sheria za Mungu? Isaya sura 14 mstari wa 12, Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mikutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Haya ni maneno ambayo Lucifer, shetani, aliyanena baada ya kuasi kule mbinguni. Shetani alikuwa anataka ibada, shetani alitaka kuabudiwa, shetani alitaka kuchukua nafasi ya Mwokozi, nafasi ya Mungu pekee, naye shetani akaitaka. Lakini kwa kuwa alikuwa anapigana na Muumba, shetani yeye alishindwa na hivyo akatupwa duniani. Na sasa alipokuja duniani, huku duniani tena anaitafuta ibada ile ile, nafasi ambayo alishindwa kuipata kule mbinguni, sasa anaitafuta kwa lazima na kwa nguvu zote hapa duniani. Na anaitafuta kwa namna gani? Anaitafuta akitumia mamlaka, anatumia mataifa yenye nguvu hapa duniani, na anatumia nguvu kubwa kuweza kuipata hiyo ibada, hata kwa kuwalazimisha wanadamu waweze kumwabudu yeye. Tunaona hapa kuna sentensi tano ambazo anazisema. Ukisoma katika Biblia yako kwenye hicho kitabu cha Isaya sura hiyo ya 14 mstari wa 12, tutaanzia mstari wa 13, anasema naye ulisema moyoni mwako. Maneno haya shetani anasema moyoni mwake. Ni maneno yapi? Anasema neno la kwanza, nitapanda mpaka mbinguni. Neno la kwanza anasema nitapanda mpaka mbinguni. Ni nini hiki?
Mahali ambapo Mwenyezi Mungu anaketi, mahali ambapo kwenye kiti cha enzi cha Mungu, anasema ya kwamba yeye atapanda, atafanana na Mungu, atamkaribia Mungu, naye ataabudiwa kama Mungu. Lakini sentensi ya pili anasema nitakiinua kiti changu cha enzi kuliko nyota za Mungu, kuliko nyota za Mungu. Anasema nitakiinua kiti changu cha enzi. Hili ni jambo la pili ambalo shetani analisema, nitakiinua kiti changu cha enzi. Kwa baada ya yeye kuinuka juu na kuwa kama Mungu, anasema atakiinua kiti chake cha enzi, kana kwamba yeye atajifananisha na Mungu, ataketi juu kama Mungu. Lakini sentensi ya tatu anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Anasema ataketi juu ya mlima wa mkutano. Hapa shetani anataka ibada, shetani anataka kuabudiwa. Tukirudi katika kitabu cha Danieli sura ile ya 11 tunaona kuna falme mbili ambazo zinapigana, ufalme wa kusini na ufalme wa kaskazini. Lakini ufalme wa kaskazini unatumika kama ufalme ambao unapingana na watu wa Mungu kiroho, kwa sababu umeketi mahali pa kaskazini, mahali ambapo ni pa Mungu, sehemu ya ibada ya Mungu. Ufalme huu unakwenda kinyume kabisa na Mungu. Ni ufalme ambao unawafanya watu wamsujudie Mungu mwingine tofauti na Mungu muumbaji, na ndiyo maana unafananishwa, unaitwa kama ufalme wa kaskazini, kama ufalme ambao ulikuwa kinyume na watu wa Mungu, ufalme ambao ulikuwa unaingilia mambo ya kiroho, ufalme ambao ulikuwa unataka kuwafanya watu wa Mungu waachane na Mungu na kusujudia miungu mingine. Unafananishwa na ufalme wa kaskazini, na ndiyo maana hata katika hili fungu tunaona shetani anasema ataketi katika pande za juu za kaskazini. Maanake shetani aliapa kuketi katika hekalu, kuketi katika sehemu ya Mungu ili yeye aabudiwe badala ya Mungu kuabudiwa. Lakini sentensi ya nne anasema ya kwamba, sentensi ya nne katika fungu lile la 14 anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Vimo vya mawingu. Mawingu ni nini? Tukirudi nyuma katika kitabu cha Kutoka tunapata kuona ya kwamba wakati wana wa Israeli wakitoka jangwani walisafiri mchana na usiku, na mchana walikuwa wakiongozwa na wingu, wingu lililokuwa likionekana linawaongoza, lakini usiku walikuwa wanaongozwa na nini? Na walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto iliyokuwa ikiwaka, ndiyo ilikuwa inawaongoza wakati wa usiku, lakini wakati wa mchana ilikuwa ni wingu. Je, wingu hilo ni nini sasa? Tukirudi katika kitabu cha nadhani ni cha Waebrania, ambapo tunaona Paulo mtume anazungumza ya kwamba wote waliunywea mwamba wa roho, nao mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Ule mwamba ndio ulikuwa unawaongoza wana wa Israeli kutoka wapi? Kutoka utumwani Misri kwenda mpaka nchi ya ahadi. Ni Kristo ndiye alikuwa katika mfano wa wingu akiwaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani mpaka kwenye nchi ya ahadi. Yeye ndiye alikuwa wingu wakati wa mchana na yeye ndiye alikuwa nguzo ya moto wakati wa usiku. Huyo ni Kristo. Hivyo shetani anavyosema ya kwamba nitapaa kupita vimo vya mawingu, maana yake aliashiria ya kuwa yeye atakuwa juu kuliko Kristo, atakuwa juu kuliko Yesu, atampita Kristo, atasimama na mahali ambapo Kristo pekee anastahili ili yeye aweze kuabudiwa. Lakini jambo la tano na la mwisho anasema nini? Nitafanana na yeye aliye juu. Kwa jambo la mwisho kabisa shetani anaapa ya kuwa nitafanana na yeye aliye juu. Ni maneno ya ajabu sana, maneno ambayo kiumbe ambaye alikuwa yeye mwenyewe ameumbwa na Mungu anadai ya kwamba anaweza kafanana na Mungu aliye juu. Ni jambo la ajabu sana. Turejee sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa pili.
Ili tuweze kumtambua huyu mnyama, maanake nafasi hii shetani alishindwa kuipata kule mbinguni, na ndiyo maana ukiendelea kuanzia fungu la 15 anasema kwamba nawe utashushwa mpaka chini pande za mwisho za shimo. Tunaona kwamba shetani alishindwa kuipata nafasi hiyo mbinguni, akatupwa duniani chini kabisa, na alipotupwa huku duniani sasa ndipo anatafuta nafasi ya kuabudiwa tena kupitia mamlaka za dunia, kupitia nguvu za dunia. Anatafuta kwa nguvu kabisa nafasi hii ili aweze kuabudiwa. Ufunuo 13 mstari ule wa pili, Ufunuo 13 mstari wa pili, neno la Mungu linasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi. Hapa huyu mnyama anayeonekana ana sifa, na hapa sifa zake zinatajwa. Kwanza kabisa alikuwa mfano wa chui. Tutaona ya kwamba namna ambavyo ufalme huu ambao unazungumziwa, mamlaka hii inayozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 13 na huu mstari wa kwanza, tunaona kwamba ina sifa kadhaa. Ilikuwa na mfano wa chui. Chui ni nini? Chui tukirudi katika kitabu cha Danieli tunaona ya kwamba huu ulikuwa ni ufalme uliotokea, ufalme wa Uyunani, ufalme ambao uliangusha falme ya Umedi na Uajemi. Ulikuwa ni ufalme wa tatu, ufalme wa Alexander Mkuu. Tutaona sasa ufalme wa Ugiriki. Tutaona sasa namna ambavyo ufalme hii au mamlaka hii ilikuwa imebeba sifa za Kigiriki. Mamlaka hii imebeba sifa za Kigiriki, falsafa za Kigiriki. Tutakwenda kuona ni nini ambacho mamlaka hii imebeba kutokana na imelisi sifa za Wagiriki. Lakini sifa ya pili, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Dubu ni nani? Dubu ni Umedi na Uajemi, ufalme wa Umedi na Uajemi, Media and Persia. Tutaenda kuona namna pia ambavyo mamlaka hii imebeba sifa za ufalme wa Wamedi na Waajemi, imebeba sifa zao, imebeba tabia zao, ukali. Tunatambua dubu alivyo mkali, dubu anavyoangamiza kwa sababu yeye ni mkali. Tukaenda kuona pia mamlaka hii namna ilivyo kali na katili tangu ilivyoinuka ikibeba sifa za Umedi na Uajemi katika miguu yake. Lakini sifa ya tatu anasema kinywa chake kama kinywa cha simba. Kinywa chake kinanena maneno kama ya Babeli. Simba unawakilisha ufalme wa Babeli. Tutakwenda kuona namna ambavyo maneno yake yanawakilisha kabisa ya kwamba unanena kama simba, unanena kama Babeli. Babeli ililazimisha watu wa Mungu kuabudu sanamu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Tunapata habari hizo katika kitabu cha Danieli sura ya 2 na 3, pale ambapo watu wa Mungu waaminifu walitupwa katika tanuru ya moto kwa kukataa kuabudu sanamu. Hizo zilikuwa ni kauli za Babeli. Tutaona pia hii mamlaka ya Ufunuo 13 inakuja na kinywa cha Babeli, ikinena maneno kama ya Babeli, maneno ambayo yanaleta lazima au yanawafanya watu wa Mungu kufuata matakwa yake kwa nguvu au kwa lazima. Na hivyo shetani tutaenda kuona namna anavyomtumia huyu mnyama wa Ufunuo 13 ili yeye aweze kuabudiwa. Na tunaona shetani anampatia kiti cha enzi na uwezo na nguvu nyingi. Tukisoma katika hicho kitabu cha Ufunuo na hiyo sura ya 13 mstari wa pili huo, ambapo mwishoni anakuja anasema kwamba na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Shetani amempatia huyu mnyama nguvu na uwezo mwingi ili aweze kuabudiwa kupitia huyu mnyama. Tutakwenda kuona huyu mnyama ni nani na anasimamaje na kwa nini shetani anamtumia huyu mnyama. Je, tutamtambuaje huyu mnyama wa Ufunuo 13? Hapa ndipo sasa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, twende sambamba ili tuweze kumtambua huyu mnyama. Na huyu mnyama ndiye anayefananishwa na pembe ndogo katika kitabu kile cha Danieli. Danieli anafananishwa na pembe ndogo ambayo inainuka katika tutaenda kuona pia namna ambavyo huyu mnyama wa Ufunuo 13, huyu mnyama wa Ufunuo 13 ameinuka Baada ya himaya ya Rumi ya upagani kuanguka, tutakwenda kutambua huyu mnyama ni yupi na ameinuka vipi na anafanya nini kwa wakati huu. Twende sasa katika kitabu kile cha Danieli sura ya 7 mstari wa 25 tuone, utaona namna ambavyo mnyama huyu ananena maneno yaliyo kinyume kabisa. Kwanza kabisa ananena maneno kinyume chake aliye juu. Lakini pia nini? Ufunuo 13:6 inatuambia hivyo hivyo. Ufunuo 13:6, hem tusome. Ufunuo 13:6 nasema kwamba akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Kumbe huyu mnyama wa Ufunuo 13 anafunua kinywa chake amtukane Mungu, atukane maskani yake na hao wakaao ndani yake. Sasa ni nani huyu mnyama ambaye analitukana jina la Mungu, anamtukana Mungu na wote wakaao ndani ya mbinguni? Tutakwenda kuona huyu huyu mnyama anafanana na ile pembe ndogo ya Danieli ambayo inawatesa watakatifu na kujitukuza juu ya Mungu. Lakini pia anasema atawazoofisha watakatifu wake aliye juu. Kule Danieli sura ya 11 ukienda kusoma utakutana na haya maneno. Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Hii inazungumziwa pembe ndogo katika kitabu cha Danieli, lakini inaenda sambamba na huyu mnyama wa Ufunuo 13 ambaye tumeona katika fungu la 6 analitukana jina la Mungu na hao wote wakaao ndani yake. Hivyo sasa Ufunuo 13:6 twende tusome tena upya ili tuweze kuona ni kipi ambacho tutaweza tukakipata hapa ambacho kitatusaidia kumtambua huyu mnyama. Ufunuo 13:6 anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake, na kulitukana jina lake. Na maskani yake nao wakaao mbinguni. Analitukana jina la Mungu. Analitukanaje jina la Mungu? Analitumia vibaya, kinyume na mapenzi ya Mungu. Je, ni jina lipi la Mungu analotumia vibaya? Anamtukana vipi Mungu? Anawatukana vipi wakaao mbinguni? Huyu mnyama wa Ufunuo 13 tutakwenda kutambua muda si mrefu. Maana ya kulitukana jina la Mungu ni nini? Kulitumia jina la Mungu vibaya, kulitumia jina la Mungu kinyume, ni sawa na kukufuru, makufuru. Kitabu cha Danieli kinanena kana kwamba hii pembe ndogo inanena maneno ya kumkufuru Mungu, inalikufuru jina la Mungu, inamkufuru Mungu kwa namna gani? Tutakwenda kuona namna ambavyo huyu mnyama wa Ufunuo 13 analikashifu jina la Mungu na kuwakashifu wote wakaao ndani yake kwa kulitumia jina la Mungu kwa maslahi yake mwenyewe. Hebu twende kwanza katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 25, tutambue kwanza jina la Mungu ni lipi ambalo huyu mnyama analitumia, analitukana, anakufuru kupitia hili jina. Twende katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 25, na katika Biblia neno la Mungu linasema, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Asema yeye aliye mtakatifu. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Kumbe Mungu katika fungu hili la Isaya 40:25 anajitambulisha kama yeye ni mtakatifu. Jina lake ni mtakatifu. Kumbe huyu mnyama wa Ufunuo 13, jina analolikashifu, jina analolitukana, jina analokufuru ni mtakatifu, ni jina la mtakatifu. Mungu anaitwa mtakatifu. Mungu anajitambulisha kama yeye ni mtakatifu katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 25. Mungu anasema mtanifananisha na nani basi? Je, ni nani anayejifananisha na Mungu kwa kujiita yeye mtakatifu katika siku hizi za leo? Ni nani ambaye analitumia jina la Mungu mtakatifu kwa maslahi yake binafsi hapa duniani? Ni nani ambaye anajiita mtakatifu hapa duniani? Ni mamlaka ipi inadai kuwa mtakatifu hapa duniani ikilitumia jina la Mungu?
Ili hali Mungu amesema mtanifananisha na nani basi? Isaya 40 mstari wa 25, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? La, Mungu hawezi kufananishwa na chochote. Mungu hafananishwi na mamlaka yoyote. Mungu hafananishwi na binadamu yeyote. Mungu hafananishwi na utawala wowote. Lakini cha ajabu, huyu mnyama wa Ufunuo 13 tutakwenda kuona ni nani analitumia jina la Mungu, analitumia jina hili mtakatifu kumkufuru Mungu. Lakini Mungu anasema kwamba Mungu yeye ni mtakatifu sana, anajitambua kama mtakatifu, kama jina lake, hatafananishwa na mwanadamu. Yeye amekwisha kusema. Hebu twende tena katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 11. Isaya 48:11 anasema, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa utukufu wangu mtu mwingine. Mungu ameapa katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 11 kwamba ataacha jina lake litiwe unajisi. Jina lake ni lipi? Tumekwisha kuona kwamba Mungu anajitambulisha yeye ni mtakatifu. Jina lake ni mtakatifu. Mungu hataachwa jina lake mtakatifu litiwe unajisi. Wala Mungu amesema hatampa mtu mwingine utukufu wake na jina lake. Hatampa mtu mwingine. Lakini cha ajabu, kuna mamlaka hapa duniani. Mtu hapa duniani anaibuka, anajiita yeye ni mtakatifu, anasema yeye ni mtakatifu. Tutakwenda kuona ya kwamba huyu ndiye ambaye anasimama kabisa kutimiliza huu unabii wa Ufunuo 13, ambaye yeye ndiye mnyama anayetajwa mahali hapa. Mungu anasema jina lake hatampa mwingine wala utukufu wake. Je, jina la Mungu ni lipi ambalo shetani kupitia mnyama huyu analitumia au kulitukana? Hebu twende katika Isaya sura ile ya 57 mstari wa 15. Anasema ya kwamba maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Ambaye jina lake ni mtakatifu. Isaya 57 mstari wa 15, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Kumbe Mungu jina lake ni mtakatifu. Amesema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka palipo patakatifu. Tutaishia hapo. Kumbe Mungu jina lake ni mtakatifu. Isaya 57 mstari wa 15 inathibitisha jina la Mungu ni mtakatifu, na hivyo kulichukua jina la Mungu na kujiita wewe mwenyewe ni kulitukana jina la Mungu, ni kulikufuru jina la Mungu, ni kuenenda kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu, ni kulitumia jina la Mungu kinyume na mapenzi ya Mungu. Sawasawa na huyu mnyama wa Ufunuo 13 katika fungu la 6 analitumia jina la Mungu, analitukana na wote wakaao mbinguni. Je, ni mamlaka ipi ambayo imechukua jina la Mungu leo hii mtakatifu ikilitumia kama jina lake, ikilitumia kama jina lake? Tutakwenda kuona hivyo jina la Mungu ni mtakatifu, ndilo shetani kupitia mnyama wa Ufunuo 13:1 analitukana kwa kulitumia vibaya kwa maslahi yake. Na Mungu amesema hatampatia utukufu, hatampatia jina lake mtu mwingine. Lakini cha ajabu, huyu mnyama amelichukua jina la Mungu la mtakatifu na analitumia jina lake. Hivyo tutakwenda kuona namna ambavyo Isaya 48:11 Mwokozi Yesu Bwana anakataa kabisa kumpa jina hili mtu mwingine. Je, jina lingine ni lipi? Jina jingine la Mungu ni lipi? Hebu twende katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11. Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11 anasema ya kwamba wakati Yesu alipokuwa akiomba kwa ajili ya wanafunzi wake, anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Yesu alikuwa anaomba kwa Mungu wa mbinguni akisema ya kwamba mimi naja kwako Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni nani? Mungu wa mbinguni. Yesu alikuwa anaomba kwa baba yake Mungu akisema Baba Mtakatifu. Kumbe Baba ni peke yake wa mbinguni, ndiye Baba Mtakatifu, ndiye yeye aliye mtakatifu. Kwa jina jingine la Mungu, yeye ni Baba Mtakatifu. Yeye ni Baba Mtakatifu. Hilo ndilo jina jingine la Mungu. Yeye ni Baba Mtakatifu. Yesu anaomba kwa ajili ya wanafunzi, anasema nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Yesu pia alipewa jina hili, ndio maana anasema kwa jina lako ulilonipa. Hivyo jina la Baba Mtakatifu analitumia Mungu peke yake na Yesu Kristo peke yake, na Mungu akasema hatampa utukufu wake mwingine katika Isaya 48:11. Hivyo jina la Mungu lingine ni Baba Mtakatifu, ambalo Mungu pia amempatia Yesu jina hilo, au Mungu amempatia utukufu wake Yesu, na hatampa mtu mwingine wala binadamu mwingine. Wanaotumia jina hili Baba Mtakatifu ni Mungu na Yesu tu, kwa sababu Mungu alimpatia Yesu pia, kama Yesu mwenyewe anavyosema katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11. Hivyo sasa, kwa sababu Mungu alimpatia Yesu jina hili pia, hivyo Yesu pia ni Baba Mtakatifu, analitumia jina hili. Na hapa alikuwa analitumia jina hili kumwomba Baba wa mbinguni kuwaombea wanafunzi wake. Hivyo yeyote yule tukimpata hapa duniani analitumia jina la Baba Mtakatifu kinyume na Yesu na Mungu, huyo ndiyo mpinga Kristo na huyo ndiyo mnyama wa Ufunuo 13. Bado hujanielewa. Hivyo tukipata mwingine duniani analitumia jina hilo, yaani Baba Mtakatifu, tukipata mwingine duniani, huyo ndiye mpinga Kristo na ndiye mnyama wa Ufunuo 13:1, kwa sababu huyo ndiye analitukana jina la Mungu na kuwatukana hao wakaao ndani yake kwa kulitumia jina la Mungu vibaya kwa maslahi yake na kwa kulikufuru jina la Mungu. Twende katika Mathayo 23:9. Kumbe Yesu alionya. Mathayo 23:9. Mathayo 23:9. Mathayo 23:9. Mathayo 23:9, neno la Mungu linasema, Mathayo 23:9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Yesu alijua ya kuwa mpinga Kristo, mnyama wa Ufunuo 13:1, atakuja akijiita Baba Mtakatifu. Atakuja akijiita Baba. Yesu akaonya. Tunapozungumzia baba, tunazungumzia katika masuala ya imani. Asitokee mwanadamu katika masuala ya imani akijiita baba. Wala usimwite mchungaji wako baba, wala askofu wako baba, wala padri wako baba, maana baba yako wa kiroho ni mmoja aliye wa mbinguni. Hatuzungumzii baba wa kidunia, usielewe vibaya. Msimwite mtu baba duniani katika masuala ya kiroho, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Na atakayepatikana anaitwa Baba Mtakatifu hapa duniani katika masuala ya kiroho, masuala ya kiimani, huyo ndiye mpinga Kristo na huyo ndiye mnyama wa Ufunuo 13:1. Hivyo katika mambo ya kiimani au katika mambo ya kiroho, msimwite mtu baba duniani. Ni serikali moja tu au mamlaka moja tu duniani inayotumia hili jina la Baba Mtakatifu kwa maslahi yake. Je, ni serikali ipi inatumia jina la Baba Mtakatifu kwa maslahi yake? Na serikali hii ndiyo inayotawala serikali za dunia. Maraisi, mashirika yote ya dunia yapo chini yake. Hii si serikali nyingine au mamlaka nyingine, bali ni mamlaka ya upapa Vatikani ndiyo inayotumia jina la Baba Mtakatifu, ndiyo inayojiita mtakatifu. Wakati tumeona katika Isaya 48:11, Bwana anasema sitampatia utukufu wangu mtu mwingine, sitampa jina langu mtu mwingine, sitaacha jina langu litiwe unajisi na mtu mwingine. Na Mungu anajitambulisha yeye ndiye mtakatifu peke yake. Na Bwana tunaona Yesu anaomba katika Yohana 17. Katika Yohana 17 Yesu anaomba kwa Baba mtakatifu wa Mungu wa mbinguni. Lakini tunaona mamlaka hii ya upapa imechukua jina la Kristo, imechukua jina la Mungu pekee, imechukua nafasi ya Mungu, inajiita mtakatifu, inalitumia vibaya jina la Mungu, inalikashifu jina la Mungu, inajitukuza juu ya Mungu kana kwamba yenyewe ni Mungu duniani, inalitumia jina la Mungu vibaya, ndivyo sivyo. Na hivyo mamlaka hii inatimiza kabisa unabii, inasimama katika Ufunuo 13, na hii ndiyo mnyama wa Ufunuo 13. Huyu ndiyo mnyama wa Ufunuo 13, anainuka katika bahari, anasimama kutawala ulimwengu huu, anasimama kinyume na Mungu. Huyu ndiye mpinga Kristo na huyu ndiye mnyama wa Ufunuo 13. Tunapozungumzia mamlaka ya kipapa tunazungumzia mfumo, hatuzungumzii waumini kama mmoja mmoja. Tunazungumzia mfumo kwa sababu mfumo ndio shetani anaoutumia, na yeyote anayekwenda kuketi na kutawala katika kiti cha mfumo, huyo anachukua nafasi ya mpinga Kristo, na huyo anaitwa mpinga Kristo, na huyo anaitwa mnyama wa Ufunuo 13. Hii ni serikali au mamlaka ya upapa, kanisa la Roman Catholic, mfumo. Hii ndiyo mamlaka ya mpinga Kristo na ndiye mnyama wa Ufunuo 13:1. Inatumia vibaya jina la Mungu. Huyu ndiye anayesemwa katika kitabu cha Ufunuo 13:6. Turudi tena katika fungu letu, Ufunuo 13:6. Ufunuo 13:6 ambayo inasema kwamba akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Huyu ndiye analitukana jina la Mungu. Kumbuka Mungu ni mtakatifu sana kiasi kwamba hawezi akafananishwa na mwanadamu. Lakini cha ajabu, mamlaka hii ya kibinadamu inajifananisha na Mungu, inajiita Baba Mtakatifu, inalitumia vibaya jina la Mungu, inalitumia jina la Mungu kwa maslahi yake binafsi, inalikashifu jina la Mungu. Mungu ni mtakatifu sana, Mungu ni mtakatifu sana, hawezi akafananishwa na mwanadamu, na wala Mungu hawezi akawakilishwa na mwanadamu. Anajiita Vicar of the Son of God, kwamba yeye ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani, Vicarius Filii Dei, lakini Mungu hawezi akatuma mwanadamu kumwakilisha hapa duniani. Yesu alipokuwa anaondoka duniani, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba mimi naondoka, lakini nawaachia msaidizi wangu ambaye atakuja, naye ni Roho Mtakatifu. Huyu atawafundisha yote kuyashika niliyowaamuru. Lakini Mungu hakutuma mwanadamu aje kumwakilisha. Ni Roho Mtakatifu pekee anayeweza kudai nafasi hiyo, na hivyo kudai ya kwamba wewe mwanadamu ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani ni kumkufuru Roho Mtakatifu, na kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ambayo haisameheki, ni dhambi ambayo haiwezi kusamehewa katika ulimwengu wa sasa na wala katika ulimwengu ujao. Ni dhambi ambayo haisameheki kabisa. Hivyo unabii umetimia kabisa, na tunaona namna ambavyo huyu mnyama wa Ufunuo 13 anajinua, na hapa ndipo shetani ameketi, na huyu ndiye mnyama ambaye shetani anampa nguvu zake na kiti chake cha enzi, na huyu ndiye mnyama ambaye Bwana Yesu atakuja kumwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake. Na huyu ndiye mnyama ambaye hapo ndipo shetani ameketi, hapo ndipo penye sinagogi la shetani, kiti cha enzi cha shetani kipo hapo Vatican. Huyu ndiye mnyama wa Ufunuo 13:1. Mamlaka ya kipapa imejitwalia jina la Mungu pekee na kujivika utukufu kinyume na Mungu. Unabii umetimia kama ulivyo. Mamlaka hii ndiyo mamlaka ya mpinga Kristo. Mamlaka ya kipapa imeketi katika mahali ambapo Mungu pekee anatakiwa kuketi na kuabudiwa, imeketi katika pande za kaskazini ikidai ya kwamba yeye ndiye Mungu. Ahadi ya shetani, kiapo cha shetani kile cha Isaya kimetimia hapa. Cha Isaya 14 tumeona hapo mwanzoni kwamba shetani alisema ataketi pande za juu za kaskazini aabudiwe, atajiinua kupita Kristo, kupita mawingu ya mbinguni. Tumeona sasa namna hii mamlaka ya mpinga Kristo, mamlaka ya kipapa. Shetani ameweka kiti chake cha enzi akaipatia nguvu nyingi na uwezo mwingi, na shetani amefanikiwa kuketi kupitia hii mamlaka. Shetani anaabudiwa kupitia hii mamlaka, anainuliwa kupitia hii mamlaka. Maana Biblia katika unabii inasema ya kwamba wote wakaao juu ya mbinguni, wote wakaao juu ya ulimwengu wasioandikwa majina yao katika kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu watamsujudia huyu mnyama. Na tunaona hawa wote wanaomsujudia huyu mnyama, tunaona tayari wanamsujudia shetani moja kwa moja kupitia huyu mnyama, kupitia hii mamlaka ya kipapa, moja kwa moja wanamsujudia shetani. Na Danieli 8:23 na 24 inaeleza ya kwamba na wakati wa mwisho wa ufalme wao, zile falme 10, yale majimbo 10 ya dola ya kipagani ya Kirumi, mwisho wa falme zake, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Huyu ni nani? Ndiyo ile pembe ndogo iliyosimama baada ya yale majimbo 10 yalipokuwa yanainuka. Yale majimbo 10 baada ya Rumi ya kipagani kuanguka ule mwaka wa 476 ikagawanyika katika majimbo 10. Ndipo kutoka katika hayo majimbo 10 ya Ulaya, Rumi pembe ndogo iliinuka, mamlaka ya kipapa iliinuka, ambayo ilikuwa ndiyo mamlaka ya mpinga Kristo. Na yale mataifa yote yaliyokuwa yakipinga, Heruli, Vandali, Ostrogosi yaling'olewa. Ndipo mamlaka hii ikasimama na kutawala kwa muda wa miaka 1260. Hivyo tunaona namna unabii unavyotimia.